Ya habari tena wapenzi watazamaji wa channel yangu pendwa ya Good Morning Africa. Leo niko na nyinyi tena kwa jina langu naitwa Huja Charles. Yes, karibu tujifunze mambo mengi yanayohusiana na Smart TV kwa siku hii ya leo. So leo na kitu cha kwanza ambacho nimepata maswali mengi sana kutokana na video ambayo niliandaa hapo nyuma ni design gani ya kuconnect Smart TV na simu yako, yani simu yako idisplay kwenye TV yako. Simu yako idisplay kwenye TV yako. Sasa leo tunaenda kujifunza hicho kitu, lakini kabla hatujaanza, naomba ukumbuke kusubscribe na kuturn on notification button ili kusudi usipitwe na video nyingine nyingi ambazo nakuandalia. Lakini unapokuwa umepata swali lolote lile, nitaacha namba ya simu hapo chini unipigie, lakini hakikisha unaponipigia umesubscribe na una screenshot ya kusubscribe kwako. Bila hivyo sitakusaidia chochote, nasaidia bure bila malipo yoyote. Kwa hiyo kama una swali lolote, karibu nikuhudumie. Usisahau pia kushare video hizi ili kusudi ziwafikie watu wengi zaidi. Narudia tena, usinipigie simu kama hujasubscribe, tafadhali sana. Okay, cha kwanza utachukua simu yako. Yes, kama mimi hii hapa nimetumia hii simu nyingine. Cha kwanza utaenda kuwasha utawasha wifi ya simu yako. Utaenda kuwasha wifi. Utaingia hapa, wifi iko on. Alafu baada ya kuiwasha, kuna application ambayo ni nzuri zaidi ya inayosaidia zaidi. Kuna simu nyingine ambazo zina connect to automatically without wifi, I mean without application maalum, lakini hii ni nzuri zaidi kwa upande wa inaitwa Cast TV. Nitakuwekea nita Okay, cha kwanza kama nilivyosema, utachukua simu yako. Kama ni Android, ingia Play Store, download application inaitwa Cast to TV. Hii hapa kwenye kona. Unanielewa vizuri? Ziko nyingi ukiingia, lakini tafuta at least ya yenye mfumo huu ni nyepesi. Wengine wanaweza kutumia Google Home, lakini mimi napenda hii Cast to TV kwa sababu ni simple sana. Baada ya hapo utakuja kwenye utaingia kama kawaida nilivyokuelekeza, umeshaifungua sasa. Utaingia sehemu ya Wi-Fi, iwashe, sawa? Baada ya hapo utakuja kwenye simu, kwenye TV yako sasa. Tuko sawa? Utafungua hii sehemu iliyoandika KindLink hii hapa. Ngoja tushuke kidogo. Hii nafikiri tunaiona. Kila TV na sehemu hii. Fungua hii sehemu ya KindLink. Yes. Ukishafungua sehemu ya KindLink itasomeka kama hivi, na wait for connection. TV hizi huwa zinajitani automatically upande wa Wi-Fi, kwa hiyo hapo inasubiri tu simu ya kuconnect. Tuko sawa eh? Haya, njoo kwenye simu yako. Yes, fungua application yako. Fungua application yako. Hii application kama umewasha data utaona kuna ads zinakuja, unaweza ukaziangalia, maana ukigoma kuziangalia itakuletea simu ya kulipia. Ila kama ulikuwa umezima data basi itafunguka moja kwa moja. Kwa hiyo na prefer ukiwa unaifungua hakikisha umezima data kuepusha ma complication mengi. Ukishafunguka hapa, nenda sehemu ya screen mirror. Unaona hii? Yes. Fungua sehemu ya screen mirror. Alafu baada ya hapa ingia sehemu ya Smart TV. Naelewa vizuri hii. Fungue hapo. Baada ya hapo bonyeza sehemu ya start. Tuko sawa? Sasa unaona kama mimi hapo sio muda mrefu nilikuwa nimewasha data, kwa hiyo ndio maana imeniletea huko. Unaweza ukaika. Yes. Sasa itakupeleka hadi huko, utaletwa simu imeandikwa, ukibonyeza pale kwenye start utaona imekuletea hii imeandikwa Wi-Fi display. Turn on. Sawa? Baada ya kuiturn on utaona Smart TV yako. Kama umeifungua, umeshaifungua Smart TV kwa sehemu ya KindLink ina wait for connection, itakuja hapa. Utaibonyeza, utaiona Smart TV yako hapa imeandika available. I press. Yes. Itaandika connecting, na ukija huku kwenye nani yako utaona inaandika Wi-Fi direct connected. Baada ya hapo tayari simu yangu imeshaji connect. Kwa hiyo naweza nikatumia ikajidisplay huko. Yes, chochote ambacho naweza kutumia hapa kinajidisplay moja kwa moja kwenye TV yangu. Nafikiri tumeelewana vizuri. Hapa mambo yanaenda vizuri kabisa kabisa. Chochote kile, for example nime play wimbo hapo, unaona huko. Nikikata mambo yani safi kabisa bila shida. Karibuni sana tena. Kama hujaelewa nitafute, lakini hakikisha umesubscribe ndo unanitafuta. Karibu.
Sana.